Umekwama? Mami G, tukiwa tunamsubiri kaka Nuruvazi.
Okay, asante, asante. Yupo, nimeona ameweka nini, amenyosha mkono hapo Discord, kwa mpandishe tu.
Mnanisikia?
Tutakuwa na
Okay, kaka.
Kaka Nuruvazi anaenda kumconnect Rachel.
Unasikika eh? Eh,
So kuna watu wanaweza kuuliza kwa nini kaka Nuruvazi.
Okay, thank you.
Karibu.
Nilishusha that time kwa sababu nani internet yangu ilizingua kidogo, ila nimerudi tena. Na uzuri sasa hivi tuko hapa na nani, tuko na watu 248, lakini pia na Habili yuko hapa anasikiliza pia. Kwa hiyo nimefurahi kuona my brother, good to see you. Anatuangalia akiwa gym kwa raha zake.
Wow, tunamshukuru sana kwa uwepo wake.
Yes, amekuja kuwasalimia ya wabariki wanawake wa Tanzania watie nguvu. Yes. So Habili, kama unataka kupanda juu, panda juu, utawasalimia watu afu utashuka tu, haina shida. Tunajua umefanya kazi kubwa sana, so we appreciate kwa kazi ambayo ulifanya. Twa, I see you my brother. Mungu akubariki sana. Yes, swala kubwa sana ni mnafanya kitu kikubwa sana. Nafikiri mliniuliza kama nipo. Mkiniruhusu niongee tena kitu kingine nitaongea.
Tulitamani tutambue kwa upekee dada Recho kama yupo, kwa sababu leo ni siku ya wanawake. Tunatambua uwepo wenu wa baba wa kaka, tunawashukuru sana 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 kwa uwepo wenu, maana mmeongeza namba na nyinyi ndio mnatupa nguvu ya kunyenyuka tena. Yupo dada Recho?
Rachel aliondoka kwa sababu nilizima nilishusha live, ila anaweza nikamshare, nimemshare, nafikiri atakuja.
Okay, kama atakuja basi tutampa nafasi. Karibuni kama mnaweza mkachangia, kwa sababu kuna kaka Twaha ana muda mchache sana wa kuchangia na wengineo. Tunawapa dakika sasa wa kaka wa baba changie.
Labda ningeomba kwa dakika moja, alafu mtaruhusu wengine. Mimi kwa dakika moja tu, kwa dakika moja sitazidisha. Weka stopwatch.
Sawa,
Nawakumbusha nguvu ya
nimeweka.
Sawa, sawa.
mwanamke. Nawakumbusha nguvu ya mwanamke. Nguvu ya mwanamke nawakumbusha. Mwanamke ana nguvu. Nikawaza nikasema kama mwanamke akiamua anasema kwamba tunataka kukomboa Tanzania leo hii, haitachukua hata masaa mawili. Kwa sababu mwanamke ndio mwanamke mwenye potential kubwa. Mungu anafahamu hicho kitu. Na nisikia? Nitakusomea wanawake wachache ambao waliweza kufanya mapinduzi kwenye nchi. Kuna mtu anaitwa Deborah. Understand? Alifanya kupitia uongozi wake, alifanya taifa lilipata amani kwa miaka 40. Sisi hapa hatuna amani kwa muda gani Tanzania? Huyu alifanya taifa likawa na amani kwa miaka 40. Huyu ni mwanamke. Unanisikia? Kuna mwanamke anaitwa Yaeli. Unanielewa? Mwanamke jasiri aliyemuua jemedari. Hao wote ni serikali ukisoma Waamuzi. Kuna mtu anaitwa Esther Shushani Ngomeni. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mwanamke yoyote akiamua, mimi namrespect mwanamke, na vita ya mwanamke akiamua kupambana vita ni hatari kuliko hata mwanaume. So wanawake, kitu ambacho mnakifanya ni kitu kikubwa sana. Niaminini mimi kwamba sasa hivi mmekuwa na motisha kubwa sana Tanzania katika mapinduzi na nani, ukombozi wa Tanzania. Kuna Mange anasimama kama Sterling. Fantastic. Kama ni viungo basi kuna wachezaji wazuri sana washambuliaji wanawake. Kwa hiyo mimi nawatia moyo, Mungu awatie nguvu, endeleeni kupambana, endeleeni kupambana, endeleeni kupambana, endeleeni kupambana. Big up wanawake wote. Asante.
Asante sana kaka Nuruvazi kwa mchango wako mzuri kututia moyo na kutumwagia maua mengi.
Mkomba. Okay. Mkomba.
Asante sana, tunashukuru sana.
Watu.
Tunatambua uwepo wenu wengi wengi wengi, wa baba wa kaka. Mtapata dakika zenu za kutosha. Kama mnaweza mkaturuhusu tukamaliza bado mada mbili zikimalizika sasa tutarudi kwenu ili tuwape na nafasi pia nyinyi katika kulitambua mchango wenu. Jumbe, kama unanisikia huko TikTok, unaweza ukaendelea na mada ya tatu ili twende haraka ili wachangiaji sasa waweze kuchangia kwa nafasi za kutosha bila kuwabugusa.
Samahani dada Mkomba, samahani mama Miji aliomba muda mchache kwa sababu yuko katika mapirika.
Okay, Mami G, natambua uwepo wako Mami G, naomba dakika 2 basi uchangie.
Haya, asante, nashukuru kwa dakika mbili. Mimi mchango wangu kwanza, nimefurahi hichi ambacho tunakifanya kwa siku ya leo. Ni washukuruni wote wanawake, wa mama, wa dada, wa kaka, wa baba mlioko hapo, tunashukuru sana. Mimi wazo langu ambalo niko nilisema nitachangia kwenye mengineo na niko na shida ya internet, so imebidi niongee kwa sasa hivi, mtanisamee kwamba wazo langu lilikuwa ni kwamba kwa tarehe 8 mwezi wa 3 itakuwa ni International Women Day. So hiyo siku itabidi tu ipromote, itakuwa ni Saturday I think. Tufanye tena mkutano mwingine kama huu ili tuipromote, kwa sababu Tanzania pia ni nchi ambayo wanafanya hiyo siku. Hata mimi nishai kushiriki hizo shughuli ambazo za kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. So hatuwezi kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ingawa tuko na mwanamke ambaye ni terrorist, shetani, gaidi, eh? Yaani tunapata pia nguvu ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Ni mtu ambaye amerudisha ile thamani ya mwanamke katika jamii, yani sasa hivi imekuwa ni duni. Sasa yani kwa hali inayoendelea mwanamke tutakuwa chini, yani tutakuwa chini katika kila sekta. Na kati kwenye yani miaka hii hapa kutoka 2000 na ngapi mwanamke tulikuwa juu. Hata huyo mama baada ya kuingia madarakani watu tulishangilia, tulifurahi, mwanamke anaweza, mwanamke anaweza. Kiko wapi alichokiweza? Hakuna. Kwa hiyo ameturudisha kule kwenye zile enzi kwamba mwanamke ni chombo cha starehe, mwanamke hapaswi kusikilizwa, mwanamke ni mama mlezi wa familia, na ni kitu ambacho kilishapingwa. Tuka move on kwamba mwanamke ana haki ya kuwa kiongozi, mwanamke anastahili kusoma, mwanamke yani anafaa kuwa katika nyanda yoyote ile katika jamii. Kwa hiyo hicho kitu itabidi tukipinge. Hiyo siku ambayo nadhani ataposti, hata yeye atajiposti kwamba Superwoman. Kwa hiyo hiyo siku tuitumie kuipinga. Hata tukiangalia huko wapi Denmark, wapi Europe, hiyo siku wao wanaposti sana na huwa wanasherehekea. Ni siku ambayo huwa nishawahi kuifuatilia, ina nani? Ngoja nita nini. Ni siku nzuri sana hiyo tukiitumia. So mimi niliona kwamba yani ni kitu ambacho yani kwa mimi binafsi sitokubali, yani sitoona, sitofurahi kwamba niona wanawake wanashangilia eti wanaenda wanakunywa, wanapika, yani wanasherehekea siku ya mwanamke duniani. Ajifu tuko na mwanamke ambaye I don't know kama hata ni binadamu ama ashageuka roho yake ni shetani, yani mtu ambaye ametufanyia vitu yani havielezeki, ni maumivu makubwa sana katika taifa. So hatuwezi hiyo siku tuitumie vizuri. Sasa hivi tunakoelekea ni kwamba itabidi hata kuwe na siku ya mwanaume duniani, kwa sababu hata tukisema tuchukue takwimu ni wanaume wangapi wamefanyiwa kitendo cha ukatili toka 2020 mpaka sasa hivi, ni wengi, ni wengi sana, lakini hakuna watu wanaoongelea, hakuna. Ina maana sisi kama tunapata fursa ya kukutana tukafanya mijadala ya kutetea haki za mwanamke, itabidi tuwaongelee hata na wanaume pia, maanake sasa hivi imekuwa ndo watu ambao wanafanyiwa vitendo vya katili kuliko sisi wanawake. So mi naona jamani, ndio mada yangu ilikuwa hiyo siku ya tarehe ngapi? Tarehe 8 March ni siku ya wanawake duniani. Hiyo siku tuitumie vizuri. Hakuna watu kusherekea hapa Tanzania, hakuna. Yani tuposti mpaka mtandao ichafuke kama ilivyochafuka hiyo suala sijui la nani huyo kamishna, sitaki kumzungumzia, ila hiyo siku ichafuke. Kila mtu hata kama uko na followers ngapi, posti unasherehekea siku ya mwanamke duniani, tuna mwanamke ambaye ameua maelfu ya watu. Hiyo inawezekanaje yani? So jamani, mimi nashukuru kwa dakika zangu, nadhani nimezitumia vizuri, ndio ilikuwa wazo langu hilo. Asanteni sana.
Asante sana Mwalimu, umeongea pointi kubwa kwa siku ya maadhimisho ya wanawake duniani. Tuitumie hiyo siku kwa ajili ya kuwatetea pia wanaume, kwa sababu wao sasa hivi ndio wanaongoza kwa kufanyiwa ukatili. Nadhani ndio pointi yako kubwa kwamba hatuna Yani hatuna furaha yoyote ya kuweza kuadhimisha siku yetu ya wanawake ikiwa mwanamke anafanya ukatili ndani ya nchi yetu tukafurahia, hakuna furaha. Asante sana Mami G.